Shetani anakuonyesha hii picha, na baada ya kukuonyesha picha anakuletea plan B. Kwa hiyo mpango wa shetani sio watu kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni kusudi na mpango kamili wa Mungu. That is number one. Kuna vitu nakupa vya siri, sikiliza sana uelewe. Hizi ni siri za Biblia. Mpango wa pili wa shetani ni kuhakikisha ndoa hazidumu, kwa sababu ikitokea amekuingiza katika ndoa, yani ikitokea ameshindwa kukuzuia wewe kufika kwenye ndoa, ukajikuta umeingia, na wakati mwingine hawezi tu kukuzuia, wakati mwingine anakupushi uingie kwenye ndoa ambayo sio sahihi. Listen to me very carefully. Wengi leo hii wanalia kwa sababu umepata partner ambaye si partner wako, umepata mume ambaye si mume wako, umepata mke ambaye si mke wako. Shetani wakati mwingine anawapushi watu, si anakuona una moyo wa kutaka ndoa sana, anakutazama, unajua, anakuona yani uko desperate, yani ukiguswa kidogo unataka kuolewa, ukiguswa kidogo nimechelewa kuoa, ukiguswa kidogo hiki, yani anakuona kabisa ulivyochanganyikiwa. Kwa anamleta mtu ambaye sio sahihi katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili anakuja yule yule mwenye vigezo vile vile, kwamba ni mrefu uliyekuwa unamtaka, awe brown sijui black kidogo uliyekuwa unamtaka, awe na gari uliyekuwa unamtaka, awe na nyumba na kazi nzuri sijui kazi sehemu gani uliyekuwa unamtaka, sijui binti fulani awe kimo cha kati, awe na weupe au maji ya kunde, awe sijui na muonekano gani na shape gani. Wanakuja wale wale. Listen to me, listen to me, mtu wa Mungu. Mungu akusaidie uongozwe na Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie sana. Wengi shetani anachagua watu wa kuwatumikisha, wa kuwatesa. Wengine anawazuia kabisa kuingia kwenye ndoa, anawatesa hapa katikati ili wachukue plan B. Lakini wengine shetani ndo anawapush. Si kila kitu ambacho unahisi ni baraka basi ni baraka kweli. Nisikize nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu. Baraka za Mungu hazina majuto. Biblia hii hapa tuko nayo kila siku tunaisoma, inatuambia hivyo. Baraka za Mungu hazichanganywi na majuto. Hazichanganywi na majuto. Kwa anachokifanya shetani, anahakikisha, nisikize nikwambie, anahakikisha anakupush, anakuletea yule mtu ambaye ni kama ulikuwa unamuomba, ana vigezo vyako ambavyo ulikuwa unavitaka kabisa, unasema this is my wife, this is my husband. Unasema huyu ndiye. Unajikuta chap chap unafanya michakato chap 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 chap, unaingia kwenye ndoa. You can imagine. Kuna watu ndoa zilianza kuharibika wakiwa honeymoon. Nazungumza vitu ambavyo nakutana navyo. Hawajasubiri hata mwezi, miezi miwili, hata mwaka ukate. Wako honeymoon na mambo yakabadilika pale pale. Honeymoon hotelini, mambo yakabadilika pale pale. Kila mtu akaanza kuonyesha rangi yake. Mimi ndo huyu, mimi ndo huyu, mimi ndo. You can imagine. Usiwe desperate kwenye hivi vitu bila kumshirikisha Roho Mtakatifu akusaidie. Haya mambo ni ya ndani sana. Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya muda huu, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu, kwa sababu ni wakati wa kutengeneza mambo yetu. Huwa napenda kuuita huu muda ni quality time, kwa sababu ndo muda ambao tunakuwa na makutano na Mungu, yani tunafanya kikao na Mungu. Kuna vitu ambavyo tunavieleza mbele za Mungu, lakini pia kuna vitu ambavyo Mungu anaviachilia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni quality time kwa sababu ndo muda ambao tunakuwa recharged, ndo muda ambao tunatengenezwa upya, tunatengenezwa ili tuwe bora upya. Na mara zote usidharau huu muda, muda wa maombi, muda wa kusoma neno la Mungu, muda wa ibada, kusikiliza mafundisho kama hivi. Usije ukadharau huu muda, kwa sababu ndo muda ambao Mungu huwa anautumia kusema na watu wake. Ndo muda ambao Mungu anautumia kuzungumza na watu wake. Kuna maelekezo mengi ambayo hauwezi ukafanikiwa kwenye haya maisha bila kuyajua. Kuna maelekezo, kuna kanuni nyingi ambazo hauwezi ukafanikiwa kwenye haya maisha bila kuzijua hizo kanuni. Na ni kanuni za kiroho, ni kanuni za Mungu, ni kanuni kutoka kwenye ufalme wa Mungu ambazo sasa hauwezi ukazipata kienyeji, hauwezi ukazipata kwenye maeneo mengine. Ni lazima ukae utulie mbele za Mungu na Mungu atakupa maelekezo. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Takriban siku kadhaa sasa tumekuwa na ratiba nzuri kabisa. Naweza nikasema ni ratiba ya kimungu kwa sababu alijua ni namna gani anataka wasaidie watu wake. Kuna vitu vimeibuka vingi sana baada ya kuanza kufundisha hili somo kwa habari ya uzinzi. Moja kati ya dhambi ambayo huwa ina roho ya kuangamiza kesho yako nyuma yake. Yaani ni dhambi ambayo imebeba liroho ambalo linakuja kuua kesho yako. Najaribu kutafuta lugha nzuri uweze kuelewa hii sentensi, kwa sababu watu wengi mmekuwa mkichukulia kawaida. Watu wengi mnaendeshwa na hii dhambi, mnaendeshwa na uzinzi. Na kwa sasa hivi ukizingatia hata dunia ambavyo inaendelea kuipaka rangi hii dhambi, watu wanaichukulia kawaida sana. Watu wanaichukulia kawaida sana hii dhambi. Hata wewe unaweza ukawa shahidi yangu.
Unaweza ukaelewa ninachokizungumza. Yani mnachukulia kawaida kiasi kwamba mnaona tu labda okay, naweza nikatubu baadaye, ama mbona ni kitu tu cha kawaida mimi kuwa na girlfriend, mimi kuwa na boyfriend, mimi tu kulala naye, mimi kuzini, mbona ni kama kitu cha kawaida tu, itaishia hapo na vitu kama hivyo. Nisikilize nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu. Kuna madhara katika ulimwengu wa roho na kuna madhara katika ulimwengu wa mwili. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kuna mengi natamani nielezee kwenye hili eneo, lakini kuna mwenzetu mmoja ambaye amekuwa desperate kwenye eneo la mahusiano, ni kama yani amevurugika kabisa, haumwambii kitu kwenye eneo la mahusiano, na ni binti mdogo. Unaelewa ninachokizungumza? Na sasa amejikuta ameingia katika mahusiano kiasi kwamba hasikii chochote. Hasikii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo watu wengi mnakutana nayo. Na nikwambie, sio akili zako, ni akili za shetani. Kuna liroho nyuma ya hiyo akili yako. Kuna liroho. Yaani unakuta mtu anasema mimi siwezi kuishi bila hiki kitu, mimi siwezi kuishi bila utaratibu, mimi haiwezekani hivi. Kuna liroho nyuma yake, nyuma ya huo ufahamu, ambalo hilo liroho sasa ndo linakudrive, linakuendesha, linaendesha hisia zako, kwa sababu it is not normal. Sio kawaida. Sio kawaida. Wewe kupinga maelekezo ya kimungu sio kawaida. Wewe kukataa maelekezo ya kimungu, anachotaka Mungu, sio kawaida. Sio kawaida. Kuna tatizo liko nyuma yake. Kuna tatizo liko nyuma yake. Hasa kuna mwenzetu ambaye kwa bahati mbaya sana amejikuta ameingia katika huu mtego. Na amekuja madhabahuni, nimejaribu kuongea naye, kanishirikisha jambo lake la mahusiano, nimejaribu kumuelezea, nimejaribu kuzungumza naye kiundani kabisa, tumepata muda mzuri wa kuzungumza, lakini kwa bahati mbaya tayari adui alikuwa ameshamteka. Nimempa ushauri wa kiroho kabisa, maelekezo ya kiroho kabisa, kwa sababu wakati mwingine haya mambo yanahitaji kuzingatia sana kwenye eneo la imani. Eneo la imani ni muhimu sana kwenye mahusiano. Nisikilize, Biblia iko wazi, inasema wawili wataendaje pasipo kupatana, lakini pia inasema usifungwe nira pamoja na yule asiyeamini. Swala la imani ni muhimu sana kwenye mahusiano yako. Wengi sana wamekwama hapo, wamefeli hapo. Na kama nilivyokuambia awali, mahusiano, shetani amepambana kuyakamata na kuyateka, akihakikisha kabisa watu, cha kwanza, hawafiki katika ndoa ambayo imekusudiwa na Mungu. Jambo la kwanza. Na wengi watahisi kwamba wanachelewa, na utahisi unachelewa kwa sababu unatazama marafiki zako, wao tayari wameingia kwenye ndoa, unatazama wadogo zako, wao tayari wameingia kwenye ndoa. Kuna kundi la watu ambalo unalitazama ambalo lina rika sawa na wewe, umri sawa na wewe, na kuna picha ambayo shetani anakuletea, unaanza kujiona umechelewa. Lengo la shetani ni kuhakikisha watu hawaingii kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo lengo. Kwa sababu swala la ndoa ni mpango kamili wa Mungu. Na unapoingia kwenye ndoa ya kimungu, unaanza kuliishi kusudi la Mungu. Unatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa mpango wa kwanza wa shetani ni kuhakikisha watu hawafiki katika ndoa zao. Manake kutakuwa kuna chumba za muda mrefu, kutakuwa kuna kuvunjika sana kwa mahusiano hapa katikati, kuharibika sana kwa mahusiano hapa katikati. Na wakati mwingine shetani anawapa watu plan B, anampa mkaka plan B, anampa mdada plan B ya kwamba sikiliza, kwa sababu ndoa bado sana na labda maisha yetu hayajakaa vizuri, vitu havijawa sawa, basi tu tuanze kuishi, tutakuja kuendelea baadaye. Basi tu tupate mtoto, tutakuja kuendelea baadaye. Unajikuta mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, una ujauzito, bado unaanza kuligusia hili swala, mume kabadilika, mambo yamebadilika kabisa. Mimi nazungumza hivi vitu sivitolei hewani. Watu wanakuja madhabahuni, wanasema mtumishi, mwanzoni tulipanga kabisa ataenda nyumbani, lakini sasa mpaka tunapata mtoto mwingine, tunapata mtoto mwingine, lakini vitu vimebadilika, hana mpango tena na ndoa. Nisikilize, ndo ulikuwa mpango wa shetani, kwa sababu ulikubali kusikiliza mpango wa shetani. Sasa hivi unatembea katika madhara. Napenda niliweke hili wazi ya kwamba Mungu, swala la Mungu kukusamehe liko pale pale. God will forgive you. Mungu atakusamehe kabisa, lakini ni lazima utaface hizo changamoto. Lazima utaface changamoto. Leo hii nazungumza hivi watu wanalia. Huu ni mpango kamili wa shetani. Hataki, na anapo kuonyesha picha kwamba umechelewa kuingia kwenye ndoa, manake anaanza kukutengenezea plan B. Sasa kwa sababu umechelewa, mkubalie tu yule kijana. Kwa sababu umechelewa, mchukue tu yule binti. Kwa sababu umechelewa, unaanza kutengenezewa plan B. Basi zaa tu, pata tu hata mtoto kwa sababu umechelewa. Yani kuna plan B zinaanza, na ukiwa na jicho la rohoni ndo utajua huu ni mpango wa shetani.
Kwa zile plan B. Kwa sababu kwenye mpango wa kwanza wa shetani kukuletea picha ya kuchelewa, unaweza usielewe kwamba ni shetani, lakini utakuja kujua sasa. Nakupa vitu vya siri, Roho Mtakatifu akusaidie. Utakapokuja kuonyeshwa kwenye plan B, ndo unatakiwa ujue kwamba huyu ni shetani, kwa sababu plan B inakuletea njia za kuchukua hatua. Ile kuonyeshwa tu picha kwamba umechelewa, shetani hakupi kupiga hatua, hakushawishi kupiga hatua, lakini anapokuletea plan B ndo anakutaka uchukue hatua. Manake plan B si ni kumkubalia yule kijana, plan B si ni kutembea na yule binti, plan B si ni kuamua kuzaa nje kabla ya ndoa. Manake sasa hapo ndo unatakiwa uchukue hatua. Sasa hapo ndo mwenye akili timamu atapata kuelewa ya kwamba huu sio mpango kamili wa Mungu, natakiwa niupige chini. Wangapi wanafanya hivyo? Leo hii tuzungumze wangapi wanafanya hivyo. Wengi sana mmekuwa take away, mmechukuana na kuamua tu kuishi kikawaida. Wengi sana mmepata uzao nje. Sasa sikulaumu, wakati mwingine hukupata maarifa, hukupata elimu, hukupata msaada wa kimungu katika kuyajua haya, na ukajikuta unaangamizwa kwenye hilo eneo. Nisikilize nikwambie, ni kweli utafesi hizi changamoto, lakini msamaha wa Mungu uko pale pale. Nataka niwasaidie kitu kimoja. Shetani anakuonyesha hii picha, na baada ya kukuonyesha picha anakuletea plan B. Kwa hiyo mpango wa shetani sio watu kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni kusudi na mpango kamili wa Mungu. That is number one. Kuna vitu nakupa vya siri, sikiliza sana uelewe. Hizi ni siri za Biblia. Mpango wa pili wa shetani ni kuhakikisha ndoa hazidumu, kwa sababu ikitokea amekuingiza katika ndoa, yani ikitokea ameshindwa kukuzuia wewe kufika kwenye ndoa, ukajikuta umeingia, na wakati mwingine hawezi tu kukuzuia, wakati mwingine anakupushi uingie kwenye ndoa ambayo sio sahihi. Listen to me very carefully. Wengi leo hii wanalia kwa sababu umepata partner ambaye si partner wako, umepata mume ambaye si mume wako, umepata mke ambaye si mke wako. Shetani wakati mwingine anawapushi watu, si anakuona una moyo wa kutaka ndoa sana, anakutazama, unajua, anakuona yani uko desperate, yani ukiguswa kidogo nataka kuolewa, ukiguswa kidogo nimechelewa kuoa, ukiguswa kidogo hiki, yani anakuona kabisa ulivyochanganyikiwa. Kwa anamleta mtu ambaye sio sahihi katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili anakuja yule yule mwenye vigezo vile vile, kwamba ni mrefu uliyekuwa unamtaka, awe brown sijui black kidogo uliyekuwa unamtaka, awe na gari uliyekuwa unamtaka, awe na nyumba na kazi nzuri sijui kazi sehemu gani uliyekuwa unamtaka, sijui binti fulani awe kimo cha kati, awe na weupe au maji ya kunde, awe sijui na muonekano gani na shape gani. Wanakuja wale wale. Listen to me, listen to me, mtu wa Mungu. Mungu akusaidie uongozwe na Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie sana. Wengi shetani anachagua watu wa kuwatumikisha, wa kuwatesa. Wengine anawazuia kabisa kuingia kwenye ndoa, anawatesa hapa katikati ili wachukue plan B. Lakini wengine shetani ndo anawapush. Si kila kitu ambacho unahisi ni baraka basi ni baraka kweli. Nisikize nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu. Baraka za Mungu hazina majuto. Biblia hii hapa tuko nayo kila siku tunaisoma, inatuambia hivyo. Baraka za Mungu hazichanganywi na majuto. Hazichanganywi na majuto. Kwa anachokifanya shetani, anahakikisha, nisikize nikwambie, anahakikisha anakupush, anakuletea yule mtu ambaye ni kama ulikuwa unamuomba, ana vigezo vyako ambavyo ulikuwa unavitaka kabisa, unasema this is my wife, this is my husband, unasema huyu ndiye. Unajikuta chap chap unafanya michakato chap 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 chap, unaingia kwenye ndoa. You can imagine. Kuna watu ndoa zilianza kuharibika wakiwa honeymoon. Nazungumza vitu ambavyo nakutana navyo. Hawajasubiri hata mwezi, miezi miwili, hata mwaka ukate. Wako honeymoon na mambo yakabadilika pale pale. Honeymoon hotelini, mambo yakabadilika pale pale. Kila mtu akaanza kuonyesha rangi yake. Mimi ndo huyu, mimi ndo huyu, mimi ndo. You can imagine. Usiwe desperate kwenye hivi vitu bila kumshirikisha Roho Mtakatifu akusaidie. Haya mambo ni ya ndani sana. Kuna mwenzetu hapa amechanganyikiwa kabisa, anazungumza hivi hata kwa huzuni. Amechanganyikiwa. You can imagine mtu anakuja anasema bora nimwache Mungu ili nimpate huyu mume. It is better to forget about God. Anasema kutoka kwenye moyo wake, bora nimwache Mungu. Na kitu ambacho anakipima anasema huyu mume ananipenda, huyu boyfriend ambaye anaenda kuwa mume ananipenda kuliko Mungu. You can imagine. Boyfriend alikulea tumboni mwa mama yako, haukufa wakati unazaliwa. Boyfriend alikulinda kwenye magonjwa ya utoto. Boyfriend ambaye mmekutana naye ukubwani, wote mna meno 32, wote watu wazima. Leo hii nasema boyfriend anakupenda kuliko Mungu. You can imagine. Hii sio akili ya kawaida. Hata wewe unayenisikiliza, hii sio akili ya kawaida. Huyu mtu ametekwa, amekamatwa. We have to pray for her. Sio kitu cha kawaida. Shetani anawapush watu, anawapeleka katika ndoa ambazo sio zao. Roho Mtakatifu alikuwa mwaminifu kabisa kuleta hili somo. Alikuwa mwaminifu kabisa. Alikuwa mwaminifu kabisa. Natamani nikupitishe katika baadhi ya maandiko, labda utanielewa. Na yote haya yanatokana na kuignore sauti.
ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kuignore sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu 100%. Amekuwa akisema na watu, amekuwa akizungumza na watu. Na usije kusema kwamba Roho Mtakatifu hazungumzi kwenye maisha yako, ni uongo. Ni uongo. Mara zote Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Ila unavyozidi kuwa mkaidi, unavyozidi kuleta kiburi, inafika mahali Roho Mtakatifu ananyamaza. Lakini sio kwamba hajawahi kuzungumza na wewe. Roho Mtakatifu ameshazungumza na wewe mara nyingi sana sana sana. Na wengine paka mnakuja mnasema machale alinipata. Not machale. Not machale. Machale alinipata sikupanda hili gari. Si unaona limepata ajali? Yani ni kama nilisisimuka, machale akanicheza nikashuka haraka. Unaona sasa limepata, yani unajikuta yani unaona ndo machale yamekupata, yamekucheza, sijui yamekufanyaje. Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza na wewe. Tofautisha kati ya Roho Mtakatifu na machale. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana binti unayenisikiliza. Mungu akusaidie sana kijana unayenisikiliza. Roho ya uzinzi ni roho ambayo inakuja na kisu cha kuangamiza kesho yako nyuma yake. Haujanielewa. Roho ya uzinzi, the more unazidi kuikumbatia na kuishi nayo, you kill your destiny, your own destiny. Kesho yako itakuwa mbaya na itakuwa na giza nene. Utaanza kumtafuta Mungu na hautapata msaada. It is not possible. Haukuanza na Mungu kwenye hayo mahusiano, Mungu ataingiliaje kati? Kuna maana halisi ya kusema ya Mungu kusema mimi ni Alfa na Omega. Manake ukimfanya Mungu kuwa wa kwanza ndo atakamilisha safari yako. Neno la Mungu linasema aliyeanzisha safari hii, alianzisha jambo hili, ndiye atakayekamilisha. Alianzisha imani yetu ndiye atakayekamilisha. Manake anapokuwa chanzo cha jambo lako ndo atakuwa katikati kwenye jambo lako na ndo atakuwa mwisho kwenye jambo lako. Leo hii wengi ambao mmeingia kwenye ndoa ambazo una uhakika kabisa Mungu alihusika, hiyo ndoa inapopitia changamoto mbalimbali, una haki zote za kurudi magotini na kumuuliza Mungu, what is going on? Kitu gani kinaendelea? Hii ndoa ulinionyesha mwenyewe kabisa ya kwamba ni ndoa yangu. Hii changamoto inatokea wapi? Ni lazima unapata ile haki ya kudiscuss na Mungu. You can imagine. Una table na Mungu, unazungumza naye meza moja, na Mungu anakupa maelekezo. Mwanangu vumilia, kuna kitu nakitengeneza kwako. Mwanangu vumilia. Lazima kuna sababu, lazima kuna sababu. Kama iko kitu Mungu alikupa, lazima kuna sababu. Lakini wengi mnakurupuka. Wengi mnakurupuka azifu kwamba hayo mahusiano ndo yana mbingu yako, yana hatima yako iliyo nzuri. Unakimbilia, yani unakimbilia kumpata huyo binti for what? Unakimbilia kumpata huyo kijana for what? Ili tu mkalale mzini. Then what? Baada ya kuzini. Then what? Kwa nini haukai na kuwaza kwa habari ya future yako? You kill your own destiny. Kuna mtu, sijui kama kuna mtu haelewi ninachokizungumza. Badilika. Yani mpaka leo hii haiwezekani tukawa tunaendelea kuzungumza kwa habari ya uzinzi kwa watu wazima. Why? Ifike mahali tuvuke level, tuanze kujifunza vitu vingine vya kimungu, tuanze kumjua Mungu zaidi kwenye maeneo mengine, lakini sio kuanza kusukumana kwa habari ya kuacha uzinzi ambao una madhara si tu kiroho, hata kwenye mambo yako ya kimwili. Wengi mmepokea HIV leo hii, virus, kwa sababu ya uzinzi. Wengi wenu, sio wote, wengi wenu mmepokea virus kwa sababu ya uzinzi. Wengi wenu leo hii mmekuwa single mothers, mnateseka, biashara zimeharibika, kazi mmefukuzwa, mmebaki mnalea watoto nyumbani. Single mothers kwa sababu ya uzinzi. Nazungumza sio madhara ya kiroho tu, madhara ya kiroho ni makubwa ambayo eti hauyajui, lakini najaribu kukuonyesha madhara ya kimwili ambayo unayajua. Sasa hivi unajiona ni slay queen, unajiona ni binti mzuri, unaweza ukatoka na mtu yoyote. Subiri upate ugonjwa. Subiri upate ugonjwa. Unajiona unaweza ukatoka na mtu yoyote, subiri upate mimba ya kwanza, mimba ya pili, tuone huo uzuri utabaki vile vile. Hizo pesa unazozipata sasa hivi zitabaki zile zile. Kiwango chako kitashuka, na kiwango chako kinaposhuka maana yake ni kwamba hadhi yako inashuka. Hadhi yako ikishuka, kesho yako inazidi kupotea taratibu. Ile bright future uliokuwa unaiona inaanza kufifia, inaanza kupotea. Nakwambia ukweli, mtu wa Mungu, nakwambia mkweli, mtu wa Mungu, badilika, amua kubadilika, amua kubadilika. Nisikilize, nisikilize na boldi haya maneno, amua kubadilika, amua kubadilika. Wengi mnadharau ishara za kimungu. Sasa nitakufundisha zaidi. Nitakufundisha zaidi na nikuonyeshe kile ambacho kuna mwenzetu imebidi atoe ushauri kwa mabinti. Nisikilize, kuna mwenzetu anaamua kutoa ushauri kwa mabinti na ni ushuhuda. Akaamua kutoa ushuhuda kabisa kwenye eneo la mahusiano, namna ambavyo aliisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikizungumza naye.
Ya kwamba hapo sio sahihi, lakini aliignore kwa sababu alikuwa anataka ndoa. Aliignore. Madhara yaliyompata tutayasikia akizungumza mwenyewe. Tutasikia akizungumza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Madhara aliyoyapata tutamsikia akizungumza mwenyewe. Na nataka nikuonyeshe namna ambavyo watu wengi sana mnaangamizwa kwenye hilo eneo. Mnaendeshwa na hisia. Mnaendeshwa na hisia. Na mmesa Yesu yule yule, lakini akawatuma wanafunzi wake kwa Yesu wakati amefungwa gerezani, wanamletea taarifa. Yohana yule yule aliyemuintroduce Yesu katika huduma na katika utumishi ndo anakuja kuuliza, ni Yesu huyu ama tumtazamie mwingine, ama nimtazamie mwingine? Baada ya kupitia changamoto, usiamini sana akili zako. Rudi magotini, mwambie Mungu, ni huyu uliyekusudia kuwa mume kuwa mke, ni huyu ama nimtazamie mwingine? Tunapoteza sana muda, and the problem is you think you have time. Hauna muda. Mwaka jana ulikuwa na miaka mingapi na mwaka huu na miaka mingapi? Hauna muda. Mwaka mpya tumeupokea juzi, leo ni mwezi wa pili unaendelea. Hauna muda. Don't think that you have a lot of time. You don't have time, so don't waste your time. Usipoteze muda kwa mtu asiye sahihi. Think twice, mtu wa Mungu. I pray for you, think twice. Waza zaidi, waza zaidi, waza zaidi. Ni mara mia uchumba uharibike kuliko kuharibika kwa ndoa. Waulize watu walioharibikiwa na ndoa, watakupa simulizi. Na ndio maana nakwambia kuna huu ushuhuda nataka nikuwekea hapa uweze kusikiliza kinaga ubaga kilichompata mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. You understanding, unaelewa ninachokizungumza? Mungu akusaidie sana katika maamuzi yako, especially kwenye eneo la mahusiano. Mungu akusaidie. Tumia akili, usiendeshwe na hisia. Ni kweli mapenzi ni hisia, but when it comes kwenye eneo la maamuzi, please, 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 usiangamizwe kwa kukosa maarifa. Tumia akili. Shetani ameachilia maagenti wengi sana wanao pretend kuwa wake bora. Shetani ameachilia maagenti wengi sana wana pretend kuwa waume bora. Ukiwaangalia ni boyfriend mzuri anayestahili kuwa baba wa watoto wako. Lakini ni shetani amemtengeneza. Unamtazama unasema this is very beautiful girl, ana deserve kuwa mama wa watoto wangu, lakini ni agent kamili. Niseme nini unielewe? Ni agent kamili wa shetani. Atakapokupata na mkaingia kwenye nyumba, hatima yako imeishia hapo, kesho yako haipo. Unashangaa kila kitu kimebadilika, unajiuliza what is happening, lakini hukuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Experience, lakini umekuwa ukiignore, unadharau, unadharau. Kwenye sehemu inayofuata, mtu wa Mungu, nitahakikisha na kuwekea huu ushuhuda. Hatutazungumza sana, nitakuwekea huu ushuhuda uweze kusikiliza kwa umakini sana, na ndipo labda utaelewa. Labda mimi unaweza usinielewe, lakini nataka nikusikizishe mtu ambaye amepitia hii changamoto, labda utamuelewa. Leo hii huyu mtu anatamani siku zirudi nyuma, anatamani muda au reverse urudi nyuma, aweze kuisikia ile sauti ya Mungu upya na atengeneze, lakini it is too late. Leo unazungumza na watoto wengi na yuko single mother na ana struggle. Alikuwa na business, alikuwa na vitu vingi, lakini leo hii yuko down, ni kama ameanza moja. Sasa kwa nini tunakupa hizi shuhuda, tunakupa haya mafundisho and you still bado una ignore, unadharau? Unahisi kwamba tunampenda sana yeye, unampenda sana yeye kuliko unavyompenda Mungu. Mungu lazima awe wa kwanza kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako. Mungu lazima awe wa kwanza. Yeye ndo atakwambia huyu ni sahihi ama sio sahihi. Kwa akili zako hautajua. Hawa watu wanakuja na ajenda maalum ya kuangamiza maisha yako rohoni. You will never understand kama haupo rohoni. You will never understand. Ndio maana nakwambia kama haujawa vizuri rohoni, usiingie kwenye mahusiano. Utajimaliza. Kama hauko vizuri rohoni, usiingie kwenye mahusiano. Unaweza ukajitengenezea bomu baya sana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Hakikisha tuna patana kwenye sehemu inayofuata, maana ndo nitauachilia ushuhuda wa mwenzetu. Ushuhuda wa mwenzetu. Unahitaji ushauri, maombezi, nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Piga simu ama tuma message, nitahakikisha na kusaidia kwa wakati sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutunze. Sehemu ya pili ndo sehemu ya ushuhuda. Hakikisha tunaungana hapo, maana baada ya kumaliza ushuhuda tutaingia kwenye maombi, na nitahakikisha na kuombea, nitahakikisha na kuombea. Baada ya kusikiliza ushuhuda na kugundua kwamba umekwama eneo fulani, nitahakikisha ninakuombea, nitakuombea.
Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie, pamoja na changamoto ambazo unaendelea kukutana nazo baada ya kufanya maamuzi mabaya, lakini still Mungu akupe neema ya kuona mlango wa kutokea. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Tukutane sehemu inayofuata. Shalom.
Lituma neno lako liponye, wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, oh, wewe ni Bwana ponyaji.